Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika taarifa nyingine ya kushangaza, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 75 katika kaunti ya Nakuru ametiwa nguvuni kwa kukaa na mwili wa marehemu mumewe nyumbani kwake kwa siku kadhaa. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo ameishi na mwili huo kwa zaidi ya juma moja. Aidha, majirani wamedai kwamba huenda mwanamke huyo alihusika kwenye kifo cha mumewe.
Ni katika nyumba hii ambapo wenyeji wa mtaa huu wa Free Area viungani mwa mji wa Nakuru wameshuhudia kisa cha kushtua. Humu ndani mna mwili wa mzee wa umri wa miaka 76. Alikuwa anaishi na mkewe wa umri wa miaka 75 Virginia Wanjiru kabla ya kuaga dunia. Majirani wanadai kuipata habari hiyo asubuhi ya leo.
Kukua nyumbani, mtoto akanipikia simu, "Woi, mama Njoroge anakuita." Si sasa ni mama huyu mwenye amekufiwa. Ananitia nini? Ati bwana yake amekufa. Mimi nikakuja mbio. Kukuja mbio, kukuja nikamkuta amekaa pale. Akaniambia, "Umeambiwa tu saa hii ukakuja." Nikamwambia, "Si nimekuja." Ati kaa hapa. Nikamwambia hapana, hako wapi?
Lakini kinachotia tumbo joto hapa ni kuhusu ni lini haswa mzee huyo aliaga dunia. Inaarifiwa mzee amekuwa mgonjwa kwa muda wa miezi miwili bila kupata afueni hadi kifo chake.
Kwenda kuangalia nikakuta mzee amejikuja kujikunja yenye watu huwezi ona. Nikamwambia tengeneza huyu mzee. Ati nini? Nikamwambia huyu ni bwana yetu. Huyu si wako peke yake. Ni bwana yetu, tengeneza yeye. Mama kufuruta mkuu, mama nyama ikapaki. Anavuruta hakuna ngozi. Ukiona hiyo mkuu yenye haina ngozi, ni ile mama alikuwa ati analainisha mzee. Nikamuuliza amekufa leo? Ati niye? Neno moja. Nikamwambia huyu si wa leo. Huyu si wa leo. Wewe ni rafiki yangu lakini umefanya makosa.
Wakati majirani wakimiminika hapa, Virginia Wanjiru mkewe marehemu alikuwa mikononi mwa chifu na polisi wakimdadisi, na baadaye polisi walifika na kuchukua mwili, lakini Wanjiru anasema mumewe aliaga dunia jana usiku.
Sikukumbuka lakini
Na ameaga siku gani?
leo siku.
Mlikuwa mnaishi na yeye?
Kwa hivyo tukaona na maoni yetu ni kama mwili huu pengine hakufa jana, yaweza kuwa pengine alikufa siku ingine, sababu pia nzi zilikuwa zimejaa pale kwa nyumba.
Chifu huyu anaeleza tetesi zaidi kutoka kwa majirani ni kwamba mwanamke huyo hakuwa akimshughulikia vyema mumewe na kwamba hata wamekuwa wakilala vyumba tofauti. Kwa sasa mwanamke huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mwariki. Kamchemenza, KTN Leo, Nakuru.